Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku huu yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwamba leo tulikuwa na mfungo kwa ajili ya viwango vipya kwa wale watu ambao wanashiriki kutoa fungu lao la 10 katika madhabahu hii, na tumemwona Mungu katika ulimwengu wa roho. Tumemwona Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 na ule mstari wa 22, maandiko yanasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na hakika tumepokea. Tumeuona uaminifu wa Bwana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Tunamshukuru Mungu sana. Nilikuwa napata shuhuda kutoka kwa binti yangu mmoja, ananiambia kwamba nimeanza kuona viwango vipya leo leo mara baada ya kumaliza mfungo. Akawa ananishuhudia, ananiambia kwamba amekuwa akiuza vitu vyake online. Anasema ni kwa muda mrefu sana hajawahi ona hata mtu akiulizia bei, lakini akawa anaendelea kuposti tu. Akawa anasema mara baada ya kumaliza mfungo wa viwango vipya ameshangaa kuona watu ghafla wameanza kumiminika, wanauliza bei, shingapi, wanauliza bei, wanauliza bei. Akaniambia kwamba bado sijauza, lakini ile hali ya watu kuanza kuuliza bei kwa vurugu zile ni dalili tosha za kwamba nimeshaenda viwango vipya. Namna hii ni namna ambayo Mungu anamuonyesha kwamba hata kama bado hamna mtu aliye press order kwamba nitumie hiki, lakini ni ye mwenyewe ameshuhudiwa ndani, na akasema nataka nimwaibishe shetani ya kwamba sijauza bado, lakini mara baada ya kumaliza mfungo hizo messages zilizomiminika kuuliza bei, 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 akasema nimeshangaa sana na ni muda mrefu nimetuma hivyo vitu. Akasema naamini ya kwamba kesho, kuanzia kesho nitakavyoamka nitaanza kuuza. Na hivyo ndivyo ilivyo, ya kwamba tumeomba na tumeamini ya kwamba limekwisha kutukia, nalo tayari limekuwa la kwetu. Lakini maandiko yanaongea ya kwamba Yesu akasema kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, ama tusikate tamaa. Lakini pia maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu, lakini tutaendelea kuomba. Tena sio kuomba tu, tutaendelea kuomba kwa bidii, tutaendelea kuomba kwa bidii na Mungu ataachilia mambo makubwa tu. Tunasoma kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari kuanzia wa 16, anasema hivi, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Alafu anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana. Tutaendelea kuomba na tutaendelea kuomba kwa bidii ili tupelekwe viwango vipya na milango iwe wazi. Na maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo Eliya hakuwa na kitu cha tofauti zaidi, alikuwa kama sisi tu, lakini aliomba. Alivyoomba, maombi ya mwenye haki yaliachilia majibu, na sisi tutaendelea kuomba na tutaendelea kuomba tena mpaka pale ambapo tutaona vimetokea, na vingine vimeanza kutokea, na mwingine kesho atashuhudia, na mwingine kesho kutwa. Ni mvua ya baraka na viwango vipya, na ndivyo hivyo ambavyo Bwana ameachilia mafuta. Kesho kutwa Jumatano tutakuwa tuna mfungo mwingine kwa ajili ya watu wote ambao wanatoa sadaka nyingine mbalimbali. Nitazielezea na nitatoa maelekezo, lakini nataka niombe usiku wa leo unapoenda kulala. Nilikuwa nashuhudia tu hiyo hali ya kuwa na mfungo mzuri, lakini sasa nataka nitamke neno la baraka unapoenda kulala, ili ile neema ya Bwana ikufunike. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo, na tumeuona mkono wako wenye nguvu, tumeona rehema zako na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja wakati huu, Ikiwa ni usiku wa saa 6, watoto wako wengine wameenda kulala, wengine wanajiandaa kwenda kulala. Natamka baraka za kuinuliwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, wingu lako likatembee kwa namna isiyo ya kawaida, milango ikawe wazi kwa jina la Yesu. Natamka ulinzi kwa jina la Yesu, natamka neema kwa jina la Yesu. Hila za uharibifu wa nguvu za giza, roho za uharibifu hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasambaratisha roho za magonjwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu, magonjwa hayatafanikiwa. Ninasambaratisha hila za uharibifu ndani ya maisha haya, uharibifu hautafanikiwa. Ninasambaratisha kila roho za migandamizo wakati wa usiku, roho za uharibifu wakati wa usiku ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabomoa roho za migandamizo, hila za uharibifu, roho za kichawi, miunganiko ya giza ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na ndoto mbaya, ndoto za uharibifu, ndoto zilizoshikilia maisha ya mtoto wako huyu katika ulimwengu wa roho na kuleta muunganiko. Ninavunja ile miunganiko, ninaharibu miunganiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba nuru yako, ninaomba nguvu zako zipate kudhihirika kwa jina la Yesu. Miunganiko ya giza ipate kung'oka kwa jina la Yesu. Roho za kichawi zipate kuachia maisha haya kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba toba kwa ajili ya kundi hili, Mungu aliye hai. Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wako, mahali ambapo wameenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambapo wamepata miunganiko ya uharibifu, mahali ambapo wameenda kinyume na utaratibu, kinyume na sheria zako, kinyume na maagizo yako, wamekutenda dhambi kwa namna iwayo yoyote, wamewaza ubatili, wameongea ubatili. Roho Bwana, ninaomba toba kwa damu yako ya thamani. Ninaomba toba Mfalme, ukaturehemu Bwana, ututakase Jehova kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna hati za mashtaka ambazo shetani amezishikilia kututesa, kuleta uharibifu ndani ya watoto wako, ninaziharibu zile hati za mashtaka kwa jina la Yesu. Ninazibatilisha hati za mashtaka ambazo shetani amezishikilia. Yamkini kuna mahali watoto wako hawakuamini, hawakukuamini we Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu ninaomba toba mahali ambapo watoto wako hawa hawakukuamini we Mungu wa kweli. Kuna nyakati ambazo mioyo yao ilianguka ikashuka chini, kwa maana walitazama mazingira na kuona hakuna tumaini jipya. Roho Mtakatifu, ninaomba toba mahali ambapo watoto wako walifarakana na uso wako, mahali ambapo nguvu zako zilipoachiliwa watoto wako waliona, lakini mazingira alivyoongea watoto wako wakaogopa. Roho Mtakatifu, ninaomba toba, uturehemu kwa rehema zako, tutakase Bwana Yesu kwa damu yako katika jina la Yesu. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatuweke mbali na dhambi zetu, usikumbuke dhambi zetu tena, wala udhaifu wetu tena. Mungu uliye hai, uturehemu kwa rehema zako, tukapate kuona neema machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu e Bwana, tupate neema, tupate kibali machoni pako, maana hakuna hati ya mashtaka adui aliyoishikilia dhidi ya maisha mmoja mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa kumrehemu kila mmoja mmoja. Hakika umeturehemu Bwana, umetuosha Bwana, umetusamehe na uovu wetu wote, umeachilia nuru mpya katikati yetu. Tunatembea kwenye ushindi wa neno lako, tunatembea kwenye ushindi wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa kibali chako Mfalme. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Watoto wako wanapolala, wanapojipumzisha, Mungu uliye hai, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukawe dhahiri katika jina la Yesu. Watoto wako ambao wameshtuka kwenye usingizi, wamekutana na ndoto mbaya, Roho Mtakatifu, ninaomba wakahudumiwa na nguvu ulizoziachilia katika ibada hii ya muda huu kwa jina la Yesu, wakahudumiwe na mafuta yako haya. Roho Bwana, mahali ambapo watoto wako wameingia hofu, wasiwasi na mashaka, Roho Bwana ukawahudumie kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Wahudumie kwa mafuta yako katika jina la Yesu. Wahudumie kwa ushindi wako katika jina la Yesu. Ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu ikatuweke huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa jina la Yesu ninakemea mauti, ninakemea uharibifu katika ulimwengu wa roho, ninakemea mauti ya kiroho katika jina la Yesu, ninakemea kurudi nyuma katika jina la Yesu, ninalikemea anguko kwa jina la Yesu, ninakemea mauti ya mwili pia kwa jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila aina za mauti kwa jina la Yesu. Ninaita uzima na ninatangaza uzima wako. Pokea uzima katika jina la Yesu. Uzima ukuvae kama vazi kwa jina la Yesu. Tembea kwenye uzima wa Roho Mtakatifu, tembea katika uzima ulio katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Hila zote za uharibifu, roho za kuzimu, hila za uharibifu, roho za hofu, ninaamuru zikuachie sasa kwa jina la Yesu. Roho za wasiwasi na mashaka, hali ya kutokusamehe ikuachie sasa katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaachilie moyo wa ibada katika jina la Yesu ndani ya mtoto wako huyu, moyo wa ibada. Ninaenda kinyume na hila zote za uharibifu, mawazo mabaya yanayoharibu ibada ndani yako ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya, hila za uharibifu zinazokurudisha nyuma, zinazoleta anguko ndani yako hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninazungusha moto katika tafakari katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ninauzungusha katika tafakari zako, ili kupitia tafakari usije ukamtenda Mungu dhambi, ukarudi nyuma na ukapata anguko. Katika jina la Yesu ninakufunika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninayatiisha mazingira yote yanayokupa hofu, ninayatuliza kimya na yakae kimya milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mazingira ya hofu katika jina la Yesu ninayatuliza kimya na yakae kimya milele kwa jina la Yesu. Ninaamsha ndani yako ujasiri katika neno la Kristo, ujasiri ndani ya Kristo Yesu, ukatembea kwenye nguvu ya Kristo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hila yote uharibifu iliyokushikilia haitafanikiwa tena. Roho za uzito, uzito wa kila namna, iwe ni uzito wa maombi, iwe ni uzito wa kutoa fungu la kumi, roho za uzito zilizovamia maisha yako, iwe ni uzito wa kusoma neno, katika jina la Yesu, hali zozote za uzito, mahali ambapo baraka za Mungu zimekaa, ninaamuru uzito huo utoweke kwa jina la Yesu. Ule uzito uliokaa kwenye kusoma neno, ili usisome neno na Kristo asiumbike ndani yako, ninaamuru uzito huo utoweke kwa jina la Yesu. Ule uzito uliokaa kwenye fungu la kumi, adui anakusemesha usitoe fungu la kumi ili uingie kwenye laana na uharibifu, ninang'oa huo uzito katika jina la Yesu. Uzito uliokaa kwenye kutafakari, adui anakutafakarisha uharibifu, anaacha kutafakarisha neno, anakutafakarisha kwenye uharibifu, anazuia usilitafakari neno. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaangusha ngome za uharibifu wa namna hiyo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Ninaomba rehema zako Mungu aliye hai zikaachilie ujasiri mpya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea ushindi, ukatembea kwenye ushindi usiku wa leo na uwe jasiri katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku ulio mwema. Amen.